Kigezo. Ah.
Karibuni wadogo zangu.
Asante, habari za kazi?
Safi, vipi?
Safi, chips chapati.
Eh, karibu.
Leo unajua tena bila sosi.
Karibuni wadogo zangu. Chips zipo.
Tupigie za Mungu.
Haya, poa.
Kuna ndefu nilikuwa sijui nikaweka wapi.
Hizi hapa wadogo zangu.
Asante. Hela yetu ya hapo.
Naona bado hajatosha, bado 200.
Wewe dogo ni una bahati hapo.
Oh, mwanangu wewe ulisema una ndefu mwanangu.
Na haijatimia sasa mimi nifanyaje sasa?
Ngoja niangalie, nahisi kama nilikuwa nayo basi.
Moja nilikuwa kama na 200 hivi.
Hii hapa dada.
Halo.
Asante.
Asante dada.
Karibuni sana.
Ah, shukrani.
Haina shida. Ah, pamoja dada.
Karibuni wadogo zangu. Shukrani.
Au siwaze.
Haya.
Shwari.
Asante.
Poa.
Ule mkaa nilionunua jana kwa Mama Juma, unafikiri ni mkaa? Au wapi?
Ah, hamna kitu pale.
Utakuwa usangu ule.
Ah, yani mbaya mbaya.
Maana mkaa wenyewe.
Karibu mama.
Shikamoo.
Karibuni.
Mandazi shilingi ngapi?
Shikamoo.
200 200.
200.
Ah, mimi naomba moja.
Naomba moja.
Namba moja.
We, shika hela watafutaji chanji kabisa.
Ah.
Hiyo ni makubwa.
Nakwambia.
Pale chini. Ndio kila siku.
Oh. Ah, asante mama.
Ah, karibuni tena.
Ah, asante.
Ah.
Shogangu. Karibuni.
Karibu maba.
Maba. Naomba mandazi mawili.
Yale ya moto. Ya moto hapo tumepika asubuhi.
Tunaomba na hilo hapo.
Ili hapa.
Eh.
Asante.
Asante.
Haya, karibuni.
Haya, karibu tena.
Haya.
Shoga yangu Mungu leo katuona.
Nakwambia wakija 10 kama hawa. Ah, tumeua.
Kweli Mungu ni mwema jamani.
Haya.
Karibu maba.
Maba, karibu.
Asante. Mandazi ya moto? Eh, ya moto.
Ya moto aliolewa.
Naomba moja. Ah. Na karanga shilingi ngapi? Karanga 100.
Karanga 100 100, hizi 500.
Naomba ya 100. Aha. Asante.
Haya, karibu tena.
Haya.
Haya. 500.
Dada.
Mhm.
Hivi unajua yule mtu mimi bado anisalimii?
Unajua nini mdogo wangu? Kutoka kukusalimia isiwe kigezo cha kufanya wewe usimsalimie. Ushinde ubaya kwa wema. Naamini ipo siku atakuja jibu salamu yako. Maandiko yanasema ushinde ubaya kwa wema. Wewe ukinyamaza kimya, yeye amenyamaza kimya, mtakuwa mnaendelea kutengeneza chuki baina yake wewe na yule, na haitakuja kuisha hili jambo. Amani ya moyo itafute wewe mwenyewe. Unanielewa mdogo wangu?
Nakuelewa dadangu, nakuelewa.
Unanielewa vizuri lakini itafute amani ya moyo. Maisha yenyewe haya mafupi. Watu wanatengenezeana chuki. Mwisho wake utakuwa ni ndugu. Tena ni jirani yako. Jitahidi mdogo wangu. Hajakusalimia wewe salimia. Sawa? Ipo siku ataitikia.
Ndiyo.
Jifunze hivyo kwenye maisha mdogo wangu.
Sasa hapo nimeanza kupata ufahamu. Wanasema siku zote adui ya karibu yako ni wa nyumbani kwako. Nitakuwa kila siku asubuhi nakuwa namsalimia.
Shinde ubaya kwa nini? Kwa wema.
Kwa wewe mama. Haya dadangu, nimekuelewa.
Ehe, vipi?
Karibu, karibu.
Uko poa?
Poa, karibu.
Karibu ukae.
Karibu ukae.
Maisha yanaenda. Asante. Ni bwana Sky.
Karibu. Unajua mteja akikaa tunajisikia vizuri hata sisi wahudumu wenyewe. Karibu ukae basi.
Muda wangu sio mrefu sana, kwa hiyo sitakaa sana. Unajua lazima tujifunze kwa ng'ombe. Ng'ombe anajisaidia huko anatembea. Na sio kwamba hawezi. Anajaribu. Naomba chai moja na andazi moja.
Haya.
Leo nakuja nimesimama.
Au sio?
Maana kitu chenu hichi.
Hapa ndo umefika.
Kwa mazingira yenu ya biashara na mazingira kama haya, inaonyesha kabisa ni watu ambao mnapenda kukaa chini na hamtaki kufika mbali. Na mimi niisha kuelekeza, nikakupa mfumo. Nikasema kwa urembo ulionao, kwa uzuri uliokuwa nao, itakiwa ukae na watu ambao wana uwezo wa kukupeleka mahali. Sasa unakaa hapa unauza chai, unauza chai mpaka lini?
Kaka, pesa zako, maisha yako yasiwe kigezo cha kudharau biashara tunayofanya sisi. Sisi hii biashara ndio inachofanya tule na mdogo wangu, tuvae.
Kwa sisi tumelizika.
Alafu dada, huyu kijana anadharau vipi hii biashara yetu? Wewe si umekuja kunywa chai? Na maana bila sisi wewe hiyo chai ungekunywa? Kaka jiheshimu. Hii ni kazi kama hiyo kazi yako unaitegemea huko. Tafadhali dada.
Sikia nikwambie.
Kumekucha.
Kuna kitu kinaitwa maneno ya wakosaji. Maneno ya wakosaji, ya watu waliozoea kukosea. Unanielewa vizuri? Hii ni bahati yako. Sawa? Wewe acha msikilize na mwenzako kashazoea shida huyu. Na anataka kuambukiza shida zake. Unasikia? Wewe nikikuangalia kwa jinsi ulivyo, unavyoonekana, unaonekana ni mtu mwenye akili, mwenye utashi, mwenye ufahamu. Sasa umefeli kitu hiki kimoja. Ugumu wa maisha yako au changamoto unazokutana nazo sio kigezo cha wewe kutokufanikiwa, na sio kigezo cha kujidharau na kujiona hauna uwezo wa kufanya vitu vikubwa. Shida connection huna mama. Huna watu wa kukusapoti. Sikia, mimi ninachotaka kutoka kwako ni kuwezeshe, ni kuweke mahali ambapo wewe unatakiwa kukaa. Sio hapa. Angalia mazingira yalivyokaa kaa machafu chafu, pale matawi ya miti, pale sijui nini, mara vibanda vya mabati, mnauza sijui chai tu hapa. Aliyakuwa wewe kwa kazi yako itakiwa uwe umefungua hoteli hata ya nyota 5. Na hii inategemea upate watu kama sisi ambao tunaweza tukakuwezesha. Kuna kitu kinaitwa sponsor, unakijua wewe? Huwezi uelewa. Sikia, mimi nina uwezo wa kukusaidia wewe.
Wewe
Ndoto, ukana mwenye ndoto.
maliza.
Na sijamaliza na mengi ya kuongea, nasubiri uongee kwanza la kwako nipate lingine la kusema.
Kaka naongea huyu. Uliongea yote nimeyasikia. Nijua unaongea kitu cha maana, labda kwamba labda unasema utupe connection ya biashara tufanye nini, lakini unasema njoo kwangu, ukija kwangu utapata hivi, ukija kwangu hivi. Kwa hiyo kigezo chako wewe unataka, yani unataka tuje kwako, unataka yani kwamba yani unajua bado sielewi eti. Kwa hiyo unatupa connection ya biashara au connection ya kwamba mimi nijiconnect na wewe?
Kama ungekuwa umekaa vizuri,
Unajua sikuelewi eti. Huyu shalobalo kiboko.
Hiyo inaitwa funguka mjini.
Ha.
sikilize mimi Pedeshe, mtu mwenye connection zangu. Yaani sipo kwa bahati mbaya, nipo kwa sababu inatakiwa niwepo, kwa sababu kuna vitu natakiwa nifanye. Nataka nikushirikishe wewe, nikuingize kwenye mfumo. Utoke hapo uingie kwenye position inayotakiwa. Wewe unakaa unauza chai mpaka unatamani ufanane nazo. Mbaya hiyo. Wewe ndio kuwa na watu kama sisi. Watu wenye position zetu. Watu wenye malengo. Wewe mwanamke mzuri unatakiwa ukae hapa. Unatakiwa unauza chai mpaka unafanana nazo. Unatakiwa ukae kwenye mazingira fulani, kwenye level fulani ya maisha. Kaa na mimi.
Mazingira haya pale mwanangu mimi alizingua, yaani ingetokea tu.
Yule mrembo wa pale chini.
Au
Kwa mimi nishakwambia yule mrembo siganisha.
ah.
Sikia watu tupoe kwanza hapa maskani. Tunaelewa mwenyewe.
Ah mwanangu, sasa unajiangalia mwanangu.
Ah, wewe siti hapo.
Siku hizi mpaka huku naye mimi nakaa
Leo unatembeaje bila kitambaa mwanaume mwanangu, alafu unajikuta umewaka ndo vile, alafu unatembeaje bila kitambaa?
baridi.
Na oh, kila siku unaniambia kwa mwanangu mimi brand na nini? Sasa nini sasa leo?
Ni blind vipi?
Oh, wewe stay hapo mwanangu, acha mbelile mbelile basi.
Na wadudu. Ngoja tupoe hapa.
Baridi.
Kwa mwenyewe tunajua ndo vile vile. Au unabisha?
Siwezi nikabisha mwanangu.
Stiki ndio hapo mwanangu, tuendelee kula. Oa. Kula.
Baridi wewe usiwaze kuhusu kula mimi tu mwanangu, wewe usiwaze.
Au sio?
Hapa nakupigia pafu mpaka mwenyewe utakoba.
Au sio?
Mazingira mwenyewe utaelewa tu.
Sio nipigia pafu, umekaza 200 mwanangu.
Baridi tulia basi, umeniambia ning'ate mwanangu, mbona masimango?
Kwa lift mwanangu ni nyingi, gari kaa yako.
Ila masela wa kitaa mwanangu ndo vile tu mwanangu.
Mdo wangu vipi? Ah, bonyea basi vipi? Bonyea.
Ah, mwanangu unaonekana una roho ya hivi kinoma mwanangu.
Kula.
Na baridi mimi nang'ata. Niache kula msosi wakati nina njaa. Ah, mazingira kama hayo sinaga mwanangu. Mtoto wa kike ndo anafanya mazingira kama hayo.
Au sio?
Baridi.
Sasa mwanangu ile minane niko ikuta kwa babake. Choboa.
Sikia. Ile 200 unajua mimi nimeipata wapi mwanangu mpaka tumejasikia pale tumepata msosi.
Eh.
Maana bila 200 tusingetoka. Siteli mwenyewe mwanangu hivi sana. Anakaza sana mwanangu. Pale tungening'inizwa mwanangu.
Afu alikuwa sheka mazaga yote kwa babake.
Usione miwani ile ukajua ni bisho bisho, anapiga kinoma yule.
Au sio?
Na ulembo wetu mwanangu atungekuba.
Mrembo wewe vipi wewe? Au uko unakula machips ya?
Jamaanisha mlembo ndo vile, elewa vizuri basi tumelainika sana. Wewe tupo kitaa tufanye kazi ngumu, ndio hivyo tunaoga tunakuvaa kutembea kitaa. Si ulaini huo mwanangu?
Alojo mwenyewe.
Atubadilike kama vipi?
Lojo mwenyewe bana.
Hadi hela msosi na tushindwa mwanangu, si ndo kama unavyoona.
Kama huwezi kula chips zangu basi nisogeze.
Wa mwanangu ulikuwa unatafuta distance ya kunifukuza, si ndio? Sasa sikia, msosi siachi mwanangu, naendelea kula, afu cha kunifanya hamna. Ha.
Wewe mzee, wewe raia hujui kuvunga wewe.
Nifunge kwa msela wangu?
Au sio?
Ah, mimi najua mimi na wewe hivi sana. Ah, unanitupa? Wewe utanitupa?
Ngata, ngata, ngata. Nakutupaje mwanangu?
Sana mwanangu. Endelea kung'ata. Mimi maanake nachukua mbili mbili, wewe unachukua moja moja, sibisho mwanangu. Mimi muuni, mimi nakula kama ndo vile yani. Sielewi huko mwenyewe nyumbani ninaporudi baadaye sielewi naenda kula nini.
Vunga kula wewe, story nyingi.
Tula basi, ninavyoongea unatakiwa utulie mwanangu.
Kisa moja moja, wewe mbili mbili. Alafu dogo unajua tunazingua sana, yani tunazingua kinoma. Yaani tunakaa maskani, hatuna harakati, nini tunakaa tunapoa yani ile kupata tu msosi ile mpaka iwe piganisha tugombane nini mara tupigizane makelele na raia huko ndo tuje tupoe hapa tule.
Oa. Umeongea pointi mwanangu leo.
Haipingwi mwanangu.
Sana mwanangu umeongea pointi.
Ah!
Brand gani hiyo?
Nimeua brand, nimeua brand mdogo wangu.
Tulia na wewe. Oa mwanangu, brand utakuua. Ubrandi utakuua. Ndio tutafute michongo mwanangu, tusitafute yani kazi zenye ustaa.
Karibu sana, karibu sana wateja, karibu sana.
Mimi tengeneza connection na mimi. Utaondoka kwenye hizi yazi. Angalia mazingira yakubaliani kabisa na wewe. Unafeli wapi? Wapi unapokwama? Mimi nakutoa kwenye haya maisha. Nakutoa. Serious.
Umemaliza?
Sijamaliza, nasubiri uongee, alafu nipate kingine cha kuongea. Maana inaonekana na wewe sasa unataka uwe kama mteza shida mwingine.
Wewe naomba unisikilize kwa makini sana. Tena naomba unisikilize. Toka umeanza kuongea nikaona kusikiliza, nikajua na pointi za maana za kuongea. Sikutegemea kama utaongea vitu vya design hiyo. Nilichokugundua wewe, unachokitafuta kwangu Ni kwa ajili ya faida ya mambo yako wewe yani. Hauna nia nzuri na mimi. Alafu wewe kaka, naomba unisikize kwa makini sana. Elimu yako, pesa zako, sijui magari, sijui nyumba, sio kigezo cha kufanya udharau biashara yetu. Kumbuka hii biashara sisi sio kama sisi tumeanza kuanzia chini, ni maisha. Tumeanza hivi lakini ipo siku na sisi tutafanikiwa. Kumbuka hata aliye juu, mwenye magari, mwenye nyumba, mwenye kila kitu, alianza chini na ndio akafikia pale alipo sasa hivi. Kumbuka hata mbuyu ulianza kama mchicha. Si unanielewa? Sikiliza we kaka. Tena nisikilize kwa makini sana. Huu ni mwiba. Ukiendelea kunisogelea, ukiendelea kunisogelea, utakuchoma tena, utakuchoma kabisa.
Kama we mjanja, nenda kichakani, kichaka kikupatie chai. Umekuja hapa, umejua hapa pana huduma ya chai, na ndio maana umekuja kunywa chai, ndio hiyo umekunywa. Alafu hali yetu na mazingira yetu sio kigezo cha kutudharau sisi, sio kigezo cha kuwadharau watu wengine ambao hata hawajiwezi, ukawa kile kigezo ukachukulia wewe ndio kwako ikawa ndio yaani umejimwambafai kwa kile kitu. Ukiingia kwa ile staili utajua ndio yule mtu ataingia kwenye laini zao. Sasa nakwambia hapa ulipoingia umeingia choo sio. Yaani nakwambia nakusisitiza, dharau zako kawaoneshe hao hapa. Yaani nakwambia hicho na hiyo gia uliokuja kumrubuni dadangu sio kigezo kwake. Eti kujiona mnyonge eti kisa wewe na pesa zako. Nilikuwa nakuheshimu ila saizi nakudharau kama utumbo wa bata. Tu, yaani ukija tena na hata nikumwagie maji ya moto. Tafadhali kwa dadangu. Nakupa onyo kwa dadangu. Umekuja kunywa chai, kunywa chai. Maana bila sisi hiyo chai hata usingekunywa. Huo usafi wako, una magari yako, na mapesa yako. Kwa nini visikupe? Umekuja kufuata hiyo chai, sisi tumekupa. Yaani usitudharau. Naomba utuheshimu kama unavyojiheshimu wewe. Yaani sijui unanielewa? Unanielewa vizuri? Kwa hiyo tafadhali we kaka, jiheshimu, heshimiwe. Upo?
Yaani nyie ni mfano wa wale watu ambao mmetengenezewa daraja. Pita, mali ziko mbele mkazichukue. Nyinyi mmeganda tu kama misanamu. Anatoka mtu huko mchimba chumvi tu, anapita pale pale na anawaacha pale pale mkiwa mmeshangaa shangaa. Anaenda anachukua mali na anafanikiwa. Nyinyi mnabaki mmeganda tu, alafu mnalalamika maisha ni magumu, wanatudharau kwa kuwa ya hali yetu. Sikiliza niwaambie, maisha sasa hivi hayahitaji kushangaa shangaa. Maisha sio ya kubweteka. Maisha lazima ufosi. Hata kama kuna mali hapapitiki, lazimisha kupita. Usipende kukaa hivyo hivyo, utachelewa sana kwenye maisha. Unanisikia vizuri? Sasa ushauri wangu, pambaneni na hali zenu.
Dada, asikuchanganye.
Inavyoonesha shida mnazipenda. Sawa eh? Aya, sawa. Jamani, mimi naenda. Sawa. Aya, mnadai shilingi ngapi?
1000.
1000.
Sawa. Na hizi 1000 moja mtachukua mpaka mtabaki mnatoa macho.
Naenda huko.
Mimi nawaambia msipende kulizika na vitu vidogo vidogo.
Kanichafua.
Tumetaka 1000 tuonyeshe 10,000, tujue kumbe una hela au.
Hiyo sio kazi yako. Mnapenda sana shida nyinyi.
1000 yenyewe imechakaa, unalinga na 1000 chenyewe.
Na ndizo mnazozipenda. Na mtauza chai mpaka mfanane nazo.
Kwenda huko chukua hela
Acha tuuze.
za kwetu.
Mtachelewa sana, mimi nawaambia, mpaka nitakuta wenzenu wameondoka.
Au sio?
Zetu tukatafute hela, maana ndio kila kitu. Unazungumzia mwanangu, unazungumzia ublandi tena ili maana ulipukuta pukuta nini?
Sema umeongea mwanangu.
Umeona?
Bado poa.
Haya maisha tunayoishi kitambo mwanangu sio kabisa. Unakumbuka siku za nyuma nilishakwambiaga mwanangu, tutafute kazi fulani ya kutafuta 200 300.
Ila mwanangu ulikuwa unalegea sana mwanangu. Yaani umegoi goi mwanangu, utake kupiga kazi, yani maisha yale oi. Yaani imuni unatakiwa uwe umekaza mwanangu ile oi oi, yani oi. Unajua yale maisha ya kisoja ni kama upo kambini hivi sana, misumari mwanangu. Unaelewa? Vitu kama hivyo.
Mwanangu unajua unazingua yani. Wewe yani wewe mpaka unipige ile namna gani vipi kama mimi nimelegea namna gani vipi nini au?
Nasingua vipi? Nakuelekeza mwanangu. Najua wewe umelegea sana, akili zako zinalalaga. Akili zako huwa zinalala. Sasa nisikilize.
Kwa haya mawazo mimi ningeyakuta wapi mpaka nakupa mawazo makali kama haya?
Nipe shift ya kuongea, nipe
Sio tunakaa sana tu kijiweni hapa. Yaani hapa cha msingi inabidi tuingie tutafute maisha. Unajua tumebweteka sana hapa afu yani toka asubuhi mpaka jioni hujaingiza hata mia, umekaa tu kijiweni huna lolote yani. Lakini wanasema mtembea bure sio sana mkaa bure mdogo wangu. Yaani tukikaa hivi hatuingizi kitu. Hizi brand zipo tu yani unaweza ukapiga zako michongo asubuhi, jioni unapoa nini?
live mwanangu.
Maskani lakini kibunda kinaso.
Oh mwanangu, hata kwenye jamii yenyewe sisi tutaonekana tu vile vijana waelevu
Alafu mnakuta sometimes nakaa sana kijiweni mnaonekana wazee wa.
hivi sana, kumbe si ndo vile hatupo hivyo wala nini.
Si unajua ile.
Hilo nalo nice mwanangu.
Au sio?
Mimi nakusikiliza wewe hapo, tunaingia mazingira gani?
Hiyo ndo I like it sasa. Unajua nini? Tuingie hivi harakati hapo kuna lion nilikuta pale wanapiga ile show nini yani wanamimina zege wanakoroga nini pale wanajenga jenga mabloko nini yale si unajua yale mazingira.
Oh, hizo ndo kazi zetu za kiume mwanangu. Hizo ndo kazi za wanaume. Sikiliza mwanangu, kuna watoto wa kiume afu kuna wanaume. Nisikilize nikwambie kitu. Sisi, nisikilize nikwambie kitu mwanangu.
Hapo unamaanisha nini hapo?
Tunatakiwa tuwe kioo cha jamii kwamba kulikuwa na vijana wawili walikuwa wanapiga kazi, walikuwa waleti utoto. Mbeleni mwanangu tunakutana na familia mwanangu, utakuwa na mwanamke afu mimi nitamuita shemeji. Na mimi nitakuwa na mke wangu utamuita shemeji.
Au vipi?
Live mwanangu, afu achana na wanawake tu. Kuna watoto. Pamoja na mbili lazima tufight mwanangu. Afu tukumbuke kwamba sisi mbeleni kwa tutakuwa na familia.
Muona? Wewe mwanangu unajua una akili gani kitoto fulani hivi kidogo, wewe bado kitoto kidogo lakini una mawazo.
Wewe unawaza brand nini mishangazi mabi mkubwa sana hivi sana.
Ah, brand sheria dogo, unaona?
Napenda sana kutanua kwa hapa mwanangu. Sema nini baridi tuyaache tuingie kwenye point.
Au sio?
Kwa hapa inakuwa kwaje?
Sema hapo Unyamwezi mwana katika moja na mbili nipita fiade fulani hivi pale. Nilikuta raia wanakomaa nini tunajua ile mabloko nini wanachanganya zege nini walikuwa na mimi na zege pale mimi
Oh mwanangu, hizo ndo kazi za kiume mwanangu, za kupambana na kuwa ngangali mwanangu.
au sio?
Sana.
Yaani ile nyundo nyundo yani ile. Ila bila kupoa ile yani.
Hivi. Nielekeze sasa misondo inakuwaje kama tunaingia sasa hivi uenda kuomba kazi mazingira yanakuwa mazuri.
Sasa damu yangu kwa hivi chips vile utabeba zege kweli mwanangu?
Oh mwanangu, mwanaume anakula chochote kile na anapambana na anaendelea kusurvive muda wote ule. Sasa unawaza kuhusu chips?
Da, kula dogo kula dogo. Kazi zipo.
Ah, kuhusu kula usiwaze mwanangu. Wewe nipangilie kwanza kuhusu hiyo michongo ya kazi mwanangu. Ingia kwanza kwenye point, nichimbe kwenye msingi mwanangu ili mimi nielewe. Unajua maisha ya kitaa yameshakuwa ndo vile sana mwanangu.
Michongo mingi. Sema sisi tumebweteka sana mwanangu, vijana siku hizi sijui na matatizo gani yani.
Life mwanangu. Life mwanangu. Mbona kipindi cha nyuma tulikuwa tuna drive bajaji fresh mwanangu, tunapata 200 300 chenchi nyingi sana. Na tunavimba kitaa viwanja kama kawa, brandi zinakuwa.
Sasa je?
Vitu kama hivyo. Sio mwanangu wewe ndo vile, yani muda wote unawaza mishangazi mabi mkubwa nini. Wenyewe unaita T3. Achana navyo hivyo vitu mwanangu.
Kwa dogo mdogo wangu unanichukulia mimi mzee wa T3 uongo?
Unavyoonekana tu mtu akikufesi tu moja kwa moja.
Baridi au mambo yapo, utoto ulikuwa, sisi tufanye kazi. Yaani sisi tuingie mtaa tutafute kazi mwanangu, yaani sisi vijana bado tuna nguvu na yani.
Kioo cha jamii mwanangu.
Ile ile. Si unajua?
Tunachapa kazi mpaka Mama Samia anatujua.
Atatuajiri yule.
Taifa lenyewe linatujua.
Yaani atakubali, atakuja mwenyewe, atakuja mtaa, atakuja kijiweni hapa hapa nabonga na sisi nyie watoto nimependa mnapiga show. Hapa show show hapa tunang'oa mizizi.
Live sisi sio wazululaji. Hapo sisi ni vijana wachapa kazi. Tunavyokaa hapa mazingira kama haya hapa inakuwa so hata traffic yani piti lenyewe likipita hapa ni ile gari la polisi wakituona tu. Unajua hawa ni wezi hao. Kumbe hamna, sie ndo vile tunapiga mipango yetu hapa, tunaenda kupiga kazi. Yala muda wote.
Unazungumzia tenga. Tenga liachagi mtu tayari kutaga mtu umekaa kiasalasali na kukwapua, maana najua ni vibaka.
Si hauna kazi, umekaa tu maskani.
Sasa hapa mguu wako mguu wangu uelekeo.
Barede. Ila mwanangu hapa kivyo vyote vile mwanangu nipige, uniue chips siachi.
Ah?
Chips siachi.
Sasa baridi sikia, sasa mimi nakupa maelekezo yaliyonyoka. Wewe fungasha, tunaenda kupigia huko huko, yaani tunaongeza nguvu kazini au unasemaje?
Hapo tukakutana na masela wengine kutoka Gongeane.
Hamna negongea na.
Masela wengi hawana kazi hapa mwanangu, kwao hawajala, atakuja mimi nakula huko natembea, sijui wewe mwanangu na imani zako.
Au vipi? Beba tuondoke.
Tukisema tufike hadi kile kijiwe cha mbele kile, vijana wengi hawana kazi mwanangu, sije tukagongeana wote afu wenyewe bado mazingira hatujashiba.
Tumesha tunajua tunajifanyaga wauni, yani ile wauni na salandiana ni safi safi. Yaani tuache kulegea. Yaani hapa sasa muda ndio tupige show, yani leo omba sijui umeenda kwa sisteri nitumie KF10 sijui namna gani vipi. Hivyo tunaacha. Sasa tunaenda kutafuta maisha yetu sisi. Huko mbele familia zitatutegemea. Kwa hapa mguu wako mguu wangu uelekeo.
Live mwanangu. Kutegemea vichenji vya mabi mkubwa ni so.
Tuendelea kudonoa.
Tunatafuta hela tunapiga kazi.
Tuendelea kudonoa, tuondoke.
Wewe mwanangu, hebu leta hizo chips tuendelee kula. Sasa tunapeleka wapi huko? Si tule mazima tuondoke tunaenda kufanya kazi.
Ah, kweli mwanangu. Kweli mwanangu.
Eh. Kaa vizuri anza kakupitia bodaboda amekaa vibaya, shauri zako.
Haipo mwanangu.
Ah, sikia.
Aelewa mwanangu.
Unajua? Wamekaa vibaya.
Baridi mwanangu.
Chana nao, sema wameshapita. Hapa tunaendelea kudonoa. Sasa hapa ndo tudonoage huku tunatembea, tusije tukapoteza kazi. Unajua tunajua masentedi. Huko unaondoka na namna gani vipi? Sisi tukapoteza kazi huko na tukachelewa. Unajua kazi yenyewe ni asubuhi, yenyewe mjua lenyewe la saa ngapi?
Je, bi mkubwa wako akakuona hapa unakula njiani mwanangu.
Eh, bilibili mkubwa wangu wewe tunampata.
Zungumzie bi mkubwa wako ule bi mkubwa wa maskani.
Yupi?
Zungumzia ule mshangazi ule wa titi.
Ah, leo sasa kujua tukafanye kazi bana. Mishanga sasa tuna nayo mwanzo kuletea ajabu tena gizani hapa.
Tule mbona unatembeleza tu bwana. Nikakutana na kina Dula kule kule kule.
Ah, Dula sikii mwanangu ana njaa yule tutoke.
Niko na Steve pale tu.
Dula. Hapana.
Dawa za meno bila kung'oa. Karibuni sana, leo tuko mtaani kwenu. Karibu sana.
Karibuni sana. Mzee, shikamoo.
Shikamoo.
Ah, kwa mjambo.
Jambo.
Hatujambo.
Vijana mnauza nini?
Mzee, tunauza dawa. Tunauza dawa zinazotibu maradhi mbalimbali. Kwanza tunauza dawa za migongo kuuma, vidonda vya tumbo, lakini pia na dawa ya kuondoa mafuta mwilini na uchovu wa aina mbalimbali. Pia mzee, kama miguu yako inakusumbua, unashindwa kusimama kwa muda mrefu au inawaka moto, tuna dawa pia zinaweza zikakusaidia. Karibu sana baba.
Pia bila kusahau tuna sumu ya panya, pia tuna iliki kwa sababu ya chai unaweza ukanunua.
Mzee, pia kuna majani ya chai haya hapa, kuna mdalasini humu. Mzee, karibu sana mzee.
Lakini kama choo kibaya, unakunywa choo cha mbuzi kigumu, makamasi, damu, lakini unasikia maumivu wakati wa kukojoa. Kwa hiyo baba yetu, leo tuko mtaani kwenu huku tunazunguka kila eneo.
Mtu mmoja anashindwa kuelewa.
Sikia. Hebu kwa alichotufanyia hapa tuonyesha dharau, lakini kisio kigezo sisi tukamfikiria vibaya. Kwa sababu kuna siku mtu anaamka vizuri na siku nyingine anaamka vibaya. Sawa?
Ni sawa lakini Gibson, hizi mwanangu ni dharau hizi.
Ila katuonyesha dharau.
Una maana unataka kusema huyu mzee hana matatizo huyu mzee?
Na tumemtangazia biashara vizuri kabisa.
Kafika hapa mzee, shikamoo. Marahaba, tunauza dawa, majani ya chai hapa. Mbona nini sasa?
Anafanya hivi.
Hapo inaonekana kabisa ana tatizo la mafuta mwilini. Angalia kitambi kile.
Ana kitambi huyu mzee, umri ule hawezi kukosa malazi. Madawa kama ndo mazuri kwanza.
Miguu anaivuta watu wanavyotembea. Yaani naangalia kabisa yani miguu ni mibovu. Ha? Si.
Ngoja kwanza. Usimchukulie vibaya. Sawa?
Sawa.
Tuachane naye. Songa mbele.
Karibuni sana wateja.
Dawa za jino bila kung'oa. Karibu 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 sana wateja, karibu.
Karibu na majani 50 50. Kwa 200 tutakata.
Dawa ya jino bila kung'oa. Kaka karibu.
Vijana vipi?
Safi mama.
Sasa habari zenu?
Fresh.
Salama.
Karibu kaka. Bwana, hapa tunauza dawa. Kuna dawa za mifupa kuuma, miguu, lakini kuna mgongo, kitambi, lakini bila kusahau tuna dawa za vidonda vya tumbo, tuna dawa pia za kutoa harufu mdomoni. Kwa karibu sana.
Pia tuna iliki, majani ya chai, pia tuna miguu kuwaka moto, toa kitambi. Karibu sana. Vipi tukupe dawa gani?
Haya majani shilingi ngapi?
Ama majani kaka ni 100 moja. Shilingi 100.
Shilingi 100.
Ndio.
Hii ndo ni nini?
Hii ni magadi.
Magadi. Aha.
Lakini humu pia kuna dawa za vidonda vya tumbo, jino bila kung'oa, lakini bila kusahau harufu kama inatoka mdomoni, haja kubwa haja ndogo kama inakusumbua inauma, Kuna dawa pia ambazo tunazo zinaweza zikakusaidia. Kwa karibu sana kaka.
Asante. Sasa mamangu bwana anasumbuliwa sana na vidonda vya tumbo kwa muda mrefu sana.
Naam.
Lakini pia anasumbuliwa na meno kuuma. Tumeng'oa jino la kwanza, jino la pili. Sasa nikaona bwana nani meno yataisha mama. Sasa wanasema kuna dawa ambayo ipo, akiitumia ile dawa hawezi kung'oa tena jino.
Kabisa kaka. Yaani ni uhakika kuna dawa ambayo ukiweka kwenye jino. Kwanza ningekuuliza, mama jino lake limetoboka au ni zima tu lakini linauma katika mishipa?
Limetoboka, linatoka.
Ah, limetoboka. Imeisha hii.
Mtolee hiyo dawa, mtolee dawa, mtolee hiyo dawa.
Kuna dawa.
Atapona, atapona, wala usio na wasiwasi. Hii dawa yetu sisi tunaiamini.
Ni uhakika? Ni uhakika?
Hii ni uhakika. Yaani ni uhakika.
Kuna hii hapa.
Atapona wala usiwazi.
Maelekezo yake ni kwamba utasoma hapa. Unaweka kwenye jino kabla haujara. Na maanisha kwamba unapoenda kulala pale unakuwa meno yako hayasumbuliwi na kitu chochote kile. Kama kutafuna, kufanya nini, kwa unaweka sehemu ile ambayo imeliwa au imetobolewa. Anaweka hapo, yale mate yale anafumba akielekeza kwenye nini? Kwenye lile jino. Ana siku 3 tu dalili za kutokuuma kwa jino lake litaanza. Na kuhakikishia ni kwamba bila kung'oa jino lake litapona. Acha ile kung'oa meno yanapungua katika kinywa chake, lakini hii jino linaendelea kuwa zima na haliendelei kuoza wala bakteria. Hii ndio mama anaweza kuitumia na hakika atapona.
Kwa mama hawezi kung'oa jino tena.
Hawezi kung'oa.
Hawezi.
Yaani ndani ya siku 3 jino limeshapona.
Hii dawa ni original, eh.
Aisee, mtakuwa mmenisaidia sana.
Hii dawa ni original.
Maana mama amesumbuliwa kwa muda mrefu sana.
Basi tatizo litaisha, tatizo litaisha.
Na vidonda vya tumbo, dawa vidonda vya tumbo iko.
Hii hapa.
Kwa vidonda vya tumbo.
Hii linaondoa gesi, inapunguza tumbo kujaa, mara sio anajisikia maumivu ya aina gani, kama tumbo linajaa gesi, sio anajisikia vibaya katika tumbo, basi akinywa vijiko viwili tu vinamtosha kwa siku, anakuwa ameshapona ndani ya siku 3, siku 4. Siku ya 5 ni uhakika kwamba mama hawezi kuendelea tena na vidonda vya tumbo. Na sababu kubwa nyingine ni kula vitu vyenye asidi kama maharage, nyanya, hivi vyote ni vitu vyenye asili ya acid. Lakini pia mwambie mama apunguze mawazo na stress.
Yeah.
Kwa maana yake na maana wakati anaendelea kuitumia hii dawa, maharage haruhusiwi kula.
Hivyo ndo vitu vya kuzingatia.
Kwa atatumia hata kama anatumia, lakini asitumie kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia akumbuke kula kwenye nyakati ambazo ni muhimu. Asipitilize muda wa kula. Nikimaanisha kama atakunywa chai asubuhi, basi mchana akumbuke kula mapema na jioni pia ale chakula kinachostahili.
Mtakuwa mmenisaidia sana. Na kama ni kweli, aisee, mtakuwa mmetatua tatizo la mamangu.
Kaka, andoa shaka.
Ondoa shaka, ondoa shaka. Hiyo dawa yetu ni uhakika.
Ehe.
Wala usiwaze wala nini.
Ehe.
Aisee.
Lakini pia tukwambie kwamba leo tuko mtaani kwenu, tunazunguka, na ndio maana tumeanzia kule ng'ambo, tunavuka huku mtaani kwenu huku, tunauzia kwa njia ya promotion.
Tatizo la mazishi.
Dawa kama hii ukienda madukani inauzwa shilingi 12,000, lakini sisi kwa kuwa tumewafuata mtaani kwenu, tunafuata mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, hii dawa tunakuuzia kwa shilingi 5,000 tu.
5,000.
Yes.
5,000 tu inatosha. Alafu hii ni dawa ya vidonda vya tumbo, inaondoa gesi zote na kila aina ya usumbufu katika tumbo. Hii ukienda dukani inauzwa shilingi 15,000, lakini sisi kwa kuwa tumekuja mtaani kwenu, hii tutakuuzia kwa shilingi 6,000 tu. Karibu sana kaka.
Karibu.
Kwa jumla 11,000.
11,000 na kwa jumla 6,000 jumlisha 5,000 inakuwa 10,000.
5,000, 11,000.
Karibu sana.
Aisee, mtakuwa mmenisaidia.
Sawa.
Hii inaitwaje mdalasini?
Hii ni iliki.
Iriki.
Kwa ajili ya viungo.
Iliki, hii sio mdalasini. Kwa sababu kama chai unataka kuunga chai,
Ndio uko kwenye
Ya.
hii ndio inapendezesha ile ladha, inakuwa ladha nzuri kwenye chai. Karibu.
yenyewe mnauzaje?
Hii hapa ni 100 100.
100 na yenyewe.
Shilingi 100.
Lakini nashukuruni kwa sababu uhitaji wangu ni hizi dawa kwa muda mrefu sana. Mamangu amehangaika sana. Na nilikuwa nawatafuta sana, sio mara ya kwanza kuwaona. Nimezoea nikiona mke wa watatu. Lakini leo mbona mke wawili?
Anamzungumzia Joakim.
Joakim.
Ni kweli kaka.
Yes.
Siku zote huwa tunakuaga na mwenzetu, tunakuaga watu watatu. Kidogo mwenzetu amepata tatizo. Ni kama siku 3 nyuma hivi hatupo naye, lakini siku za mbeleni tutakuwa naye.
Yeah.
Okay, sawa. Basi mimi niwape hongera kwa kupambana, maana mnapambana sana. Sema shilingi ngapi?
11,000.
11,000, 6,000, 10,000.
11,000.
11,000.
Ya.
Shilingi ngapi?
Hiyo 10,000.
5,000, 10,000. Tunashukuru kaka. Asante.
Tunashukuru.
Hongereni.
Tunashukuru sana, tunashukuru.
Na pia lingine ni kwamba ndashukuruni sana kama hizi vitu vitamsaidia mama yangu, na itakuwa ndo mwisho wa matatizo. Na kusema ukweli, ndawatafuta popote mlipo, maana matatizo ni mengi.
Kweli.
Tukuhakikishie kwamba dawa zetu ziko vizuri.
Kama kutakuwa kuna nani, namba zetu zipo.
Ya.
Kama kutakuwa kuna shida, namba zetu zipo hapo.
Kama kuna changamoto yoyote, namba hizi hapa.
Na okay, sawa.
Na maelezo haya.
Sawa.
Tunashukuru sana.
Sawa, basi nashukuru ndawatafuta.
Tunashukuru. Asante.
Haina shida, haina shida.
Natafuta.
Asante.
Haina shida.
Basi kazi njema.
Asante.
Haya.
Haya.
Panya mende kunguni viroboto titiri. Miguu kuwaka moto. Dawa kuondoa kitambi. Pia majani ya chai tunayo. Hey, sister. Sister samani, sister. Samani. Mambo
Safi.
mzima.
Kama unavyoniona.
Kwa jina naitwa Herman, si dadangu naitwa nani?
Jina langu sio muhimu sana. Sema kilichokufanya unisimamishe. Na mambo mengi sana ya kufanya. Sema. Kila sekunde, kila dakika inayotumika hapa kwangu ni mali. Nakupa dakika 3 tu za kuzungumza.
Kwanza dadangu umependeza. Hongera.
Sio nafasi yako kunisifia.
Dada, kilichonifanya nikusimamishe, nataka tu nieleze hisia zangu juu yako. Moyo wangu umetokea kukupenda. Nahitaji mahusiano na wewe kama utojali.
Hicho ndio kilichokufanya unisimamishe? Mimi nikajua unanitia kitu cha maana. Kumbe unaniambia wewe ujinga wako. We kaka, umenipotezea sana muda wangu. Kukaa na kusikiliza ujinga wako, nimepoteza sana mambo mengi ya kufanya. Kuwa na mwanaume kama wewe ni sana kuwadharau mabinti wenye hadhi kama ya kwangu. Tafuta mwanamke ambaye anaendana na wewe, mwenye hadhi kama ya kwako. Hebu niondolee ujinga wako.